Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mkuu wa wilaya ya Songwe Mheshimiwa Solomon Itunda Aprili 19, 2023 ameshiriki futari ya pamoja na viongozi pamoja na waumini wa dini ya Kiislamu wilayani Songwe mkoani Songwe. Hafla hiyo ambayo imefanyika nyumbani kwa mkuu wa wilaya, lengo la hafla hiyo ni kuimarisha umoja na mshikamano miongoni mwa Wanasongwe.
Mungu pekee ndiye aliyetuongoza mpaka tukafikia hatua hii ya sasa. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini pili, niwashukuru sana wenzangu wakiongozwa na mwenyekiti wa halmashauri pamoja na mkurugenzi mtendaji kwa kuunga mkono mawazo ambayo tuliyatoa mpaka tukaanza mchakato wa kufanikisha jambo hili. Lakini tatu, nimshukuru sana shehe wetu wa wilaya pamoja na uongozi mzima wa BAKWATA wilaya ya Songwe. Waliitikia, lakini wakajiorganize. Leo tunashuhudia, sikutegemea kabisa kupata umati wa watu kwa kiwango hiki. Shehe, Mungu akubariki sana. Ndugu zangu, amezungumza mwakilishi wa Wakristo akataja neno linalotoka kwenye kitabu cha Biblia, ni Zaburi 133 mstari wa kwanza. Tazama inavyopendeza ndugu wakikaa pamoja na kwa umoja. Jambo hili tulilolifanya leo si tu kwamba linaimarisha umoja na mshikamano kwenye wilaya yetu ya Songwe, lakini ni ibada kwa mujibu wa kitabu cha Biblia. Lakini ukienda kwenye hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema ibada njema ni kuwalisha watu chakula, ni kuwalisha watu. Tunazungumzia habari ya chakula kama chakula, lakini inawezekana si chakula hiki tunachokula, kwa sababu kwa upande wa sisi wa Kristo, pamoja na mambo mengi makubwa aliyoyafanya Yesu Kristo, lakini alivyopaa mbinguni alituachia neno kuu au amri kuu. Na hili neno pia ukienda kwenye Biblia, kwenye Korani tukufu utalikuta neno upendo. Yesu Kristo amesema ukiwa na upendo hutamtukana ndugu yako, ukiwa na upendo hutamsengenya ndugu yako, ukiwa na upendo hutasema uongo kwa ndugu yako, ukiwa na upendo hutamshuhudia jirani yako uongo. Amri, neno, upendo. Upendo ndio uliotukutanisha hapa. Na nataka niwaambie ndugu zangu wa Songwe, hakuna kitu kingine kinachoweza kutusaidia kuiunga mkono serikali yetu, kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mambo makubwa na mazuri anayotufanyia Wanasongwe bila kuwa na upendo, bila kuwa na umoja. Tumefanya hili leo kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hatupaswi kuishia hapa. Tunapaswa tukae, tutafute na siku nyingine ya kukaa kwa pamoja wote Wanasongwe kutathmini maendeleo ya wilaya yetu na kupanga mikakati ya namna tunavyoweza kutoka hatua hii kwenda hatua nyingine. Kwa kufanya hivyo, tutaendelea kuwa na Mungu na wilaya yetu itaendelea kubarikiwa. Lakini ndugu zangu Wanasongwe, mwisho naomba nitumie fursa hii kumpongeza sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mambo makubwa na mambo mazuri anayoendelea kuyafanya katika wilaya yetu ya Songwe. Nimetoka Dodoma leo, nimeingia saa 10 jioni. Tulikuwa na mkurugenzi mtendaji, Mheshimiwa mbunge pamoja na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Songwe kushuhudia Utiaji saini mkataba wa uchimbaji wa madini ya Rare Earth Metal kule Ngwala ni mradi mkubwa sana, haijapata kutokea Tanzania. Tunasikia kuna migodi ya Buzwagi, tunasikia kuna migodi kule Geita mining, mgodi wa Ngwala ni mradi mkubwa sana, haijapata kutokea. Mlishuhudia jana kwenye vyombo vya habari, mradi ule unaenda kufungua wilaya ya Songwe, unaenda kuifungua Mkwajuni, unaenda kuifungua Ngwala, unaenda kufungua mkoa wa Songwe kwa ujumla. Lakini mbali na huo mradi, ndugu zangu, nataka niwaambie mambo tunayofanyiwa kwenye wilaya hii ya Songwe, naweza kusema ni upendeleo. Siku mbili tatu zilizopita nilikuwa nawasiliana na mkurugenzi mtendaji, tumeletewa zaidi ya bilioni 1 kwa ajili ya kuboresha shule zetu, lakini tumeletewa bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha VETA hapa Mkwajuni. Mheshimiwa Diwani, wewe unajua. Lakini kwa miaka miwili tumeletewa bilioni 2.3 kupitia TANROADS, ujenzi wa barabara katika wilaya yetu ya Songwe. Naangalia namna barabara zinavyoboreshwa hapa Mkwajuni kupitia wenzetu wa TARURA. Kuna mradi wa barabara wa shilingi bilioni 2 kilomita 4 za lami. Lakini mnaona pale ng'ambo hospitali ya wilaya ya kisasa ya zaidi ya shilingi bilioni 3.5. Lakini kubwa kuliko yote, kazi kubwa aliyoifanya kwa kipindi chake, kuiunganisha nchi, kuimarisha mahusiano ndani ya nchi na nje ya nchi. Naomba kipekee kabisa nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa niaba ya wananchi wa Songwe, na tuzidi kumuombea. Wanaposema kwamba nchi ya Tanzania imefunguka, imefunguka kweli, imefunguka ndani, lakini pia imefunguka nje. Lakini mwisho, shehe wetu wa wilaya, shehe wetu wa mtaa, pamoja na mambo yote tuliyoyafanya hapa, tulishauriana na wenzangu tukasema pamoja na kufuturu leo, lakini inawezekana Ramadhani ikaendelea kesho. Lakini hata kama haitaendelea kesho, mwezi ukaandama mtukufu wa Ramadhani, inawezekana tukawa pia na Idi. Wapo wenzetu ambao kwa njia moja au nyingine hawana nguvu za kutosha za kuhakikisha kwamba na wao wanashiriki Ramadhani vizuri. Hili kwa kweli niwashukuru wenzangu viongozi, lakini pia mbunge wa jimbo la Songwe, tupo pamoja naye kwenye jambo hili. Nadhani katibu wake yupo, ametushika mkono pamoja na viongozi wengine. Kuna kazawadi kadogo kwa wale wenzetu wengine ambao shehe wetu wa wilaya pamoja na shehe wa mtaa mtakuwa mnaona sukari kidogo, maharage kidogo, mafuta ya kula kidogo, mchele kidogo, lakini pia na mbuzi mbili.
Takbir! Takbir!
Tumeshirikiana kwa pamoja, na mimi niwe muwazi tu kwa sababu tumeshirikiana. Mbunge akasema pamoja na hayo mlioyapanga, lakini mimi naomba nibebe mbuzi mbili. Hizo mbuzi mbili zimetoka moja kwa moja kwa mheshimiwa mbunge wa jimbo la Songwe.
Rasuli Muhammad,
Kwa nitaomba,
Rasuli Muhammad.
kwa sababu hatutapata muda mwingine, basi vile vinavyowezekana tuweze kuvikabidhi moja kwa moja hapa ili tuweze kuhitimisha. Nadhani baadaye watu wa itifaki wataendelea na utaratibu wa kukaribisha, ili na wewe utoe neno la kutukamilishia.
Niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.